Kwa kweli nimecheka sana, nimecheka sana kwa sababu watu wengi hupenda kuwajaji watu kutokana na muonekano wa nje. Nishai kuambia tabia ya mtu si mavazi, si anachokitamka mdomoni mwake. No, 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 never. Kwa watu wote wenye elimu kubwa na elimu pana sana hawaamini watu kusikia tu kile wanachokitamka. No, wanawaangalia watu kwa muda kidogo, cause muda siku zote hauongopi. Kuna siku nimewahi kuongea nikawaambia kila mtu anajinenea. Mtu unaweza kuongopa kwenye vitu vyote, lakini huwezi kudanganya muda. Mtu unaweza kudanganya kwa vitu vyote kwenye kusema, lakini huwezi kudanganya kwenye matendo. Mtu unaweza kumchafua mtu kwa kutumia nguvu kubwa sana, lakini hauwezi kuchafua anga la Mwenyezi Mungu la ukuu na utukufu aliouweka. Mtu unaweza kukaa kwenye live zako za TikTok ukaongea kimafumbo, ukamsema mtu, ukamchafua vya kutosha, lakini Mungu anaweza kuamua kumsafisha in a minute, na ukaonekana tabia zako wewe unajifanya mwema ni zipi na unayemwona mchafu ni zipi. Kila kitu katika hii dunia usipende kusikia, penda kuona. Kusikia utasikia habari nyingi sana nzuri na mbaya, lakini kuona utaona venye uhalisia. Na ndio maana mimi naupenda sana ukurasa wa TikTok kwa sababu unaonyesha uhalisia wa maisha ya kila mtu. But yote kwa yote, Mungu ni mwema all the time, na all the time Mungu anaamua kuweka mambo yake wazi yanapokuwa muda wake maalum umefika. Ndio maana nikiwaambia mimi ni don't care, ni don't care cause I know people. Nawaambia kila siku wanaokuzomea ndio hao hao huja kukupigia makofi. Hii kauli kila siku nawaambia. Na hawa hawa wanaokupigia makofi na kukupongeza ndio hawa hawa siku kiharibu wanaokuja kukuzomea. So dunia ndio hii, ukijua dunia uteseki, unaishi free. Muangalie mke aliyeingia katika ndoa akavumilia na akaumia kwenye maumivu sana ya wanaume, ameingia kwenye ndoa hii akatoka kwenye ndoa yake akaingia kwenye ndoa hii. Ana uwezo wa kuwa mwalimu mzuri sana kwa sababu tayari ameingia kwenye ndoa nyingi, amesoma tabia nyingi za wanaume na anakuja kufinalize kupata conclusion ya tabia za kiume ni zipi. That's why makungwi wengi wameolewa na kuachika mara nyingi. Watu wenye akili ndogo huwa hawaelewi kwa nini wanakuwa makungwi. Wanakuwa makungwi kwa sababu wameingia kwenye ndoa nyingi, wamesoma tabia za wanaume tofauti tofauti, wakaja kupata conclusion kwamba wanaume ndivyo walivyo. Tukija kwa mchungaji, tukija kwa nabii, tukija kwa mapasta, maprofeti na wengine wengine, wanakuwa watumishi wa Mungu kwa sababu wamepitishwa kwenye majaribu mengi, wanafika point wanatambua ukuu wa Mungu na Mungu anawaonyesha nguvu ya kinabii ndani yao, wanaamua kuwainua watu wengine. Take it or leave it. Wazazi wengi wamezaa watoto wenye nguvu za kinabii, lakini hawajui watoto wenye nguvu za kinabii dalili ni zipi. Na kwa sababu wazazi wengi wako busy kutafuta pesa, hawataki kutafuta kwa nini watoto wao wana tabia fulani fulani. That's it. Siku zote mtu mwenye neema nyingi sana haishiwi majaribu. Siku zote mtu mwenye maono mengi sana haishi kuandamwa na wachawi. Siku zote mtu mwenye ukubwa wa ufahamu na utambuzi wa mambo mengi sana haishi kuandamwa na kuchafuliwa na watu, kwa sababu wanaogopa akionyesha nguvu iliyoko ndani yake, wao watakuwa chini, yule atakuwa juu. Na wakumbushe, katika utafutaji wa kidunia, riziki ni vita. Kila unayemwona amekuzunguka na kupigia makofi ni kwa vile hujamshinda. Ukimshinda atakukunjia nafsi, atakukunjia roho. Kuna watu ni waoga, wanaugulia wivu na wanaugulia hofu ya kushindwa, na hawa ndio wengi katika mitandao ya kijamii wanaotumia nafasi zao, kwa sababu wanakuwa na big platforms, kuwachafua wengine ili kuwafanya wawe waoga wa kutafuta maisha au kusimama mbele za watu. My dear, usiogope kusemwa vibaya, kwa sababu watu wanajaribu kukumanipulate ili usizungumze au usisimame mbele yao kufanya chochote kile ambacho kinaonyesha nguvu iliyoko ndani yako. So simama imara, kuwa mwamba imara, usijali ya watu, jali yanayokuhusu wewe na Mwenyezi Mungu. Yanayokuhusu wewe waachie wao wanavyoyajaji na kudhania, wabaki nayo. Ndio maana kuna siku niliwahi kusema yanayokuhusu wewe yanakuhusu wewe. Dhana za watu wengine kuhusu yanayokuhusu wewe ni za kwao wao na maisha yao ya kwao, lakini kwa wewe jali ya kwako, uchumi wako, na jali uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yako over. Then mtaelewa kwa nini zikoli uoga nazitoa in short, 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 short way. Watu wengi ukizungumza kitu kwa kumwelimisha mtu mwingine atakwambia like umepitia vitu vingi, wewe sijui umefanyaje, umefanya yani katika negative way ili unyamaze. No. Kuna muda mtu unaweza ukanyamaza, kuna muda unaamua kuongea, kusema ukweli, kuwasaidia wengine. Unapomfungua kiroho mtu mmoja, Wewe unaenda kufunguliwa mara nne kiroho na malaika wako wenye heri na malaika yule mtu uliomfungua. Ndio maana tunaamua tuwasaidie wengine, kwa sababu unapotoa msaada, malaika wa heri wa yule mtu watafuta riziki wanakuzidishia wewe upate mara mbili au mara tatu mara nne, ili uweze kumsaidia tena yule kiumbe wao. So learn, ulimwengu wa roho, universe ya Mungu na ya Kaisari apewe Kaisari. That's how universe it is. Kuna watu hutamani sisi tuwe kama wao. Tunaposhindwa kuwa kama wao, lazima ugeuke adui yake katika ulimwengu wa roho. Kuna watu humu kwenye mitandao ya kijamii wanachekeana kichina, ila kiulimwengu wa roho sio marafiki. Sio watu wanaweza kukaa kwenye nyumba moja na wakanywa maji kikombe kimoja. Sio watu wanaoendana spirit. Jifunzeni katika hii mitandao ya kijamii kutofautisha vitu. Unaweza ukaongea lugha moja na mtu lakini mkawa hamuendani kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna wewe mwenye good spirit, afu kuna mwenzako mwenye bad spirit. Bad spirit haikai usoni. Bad spirit iko ndani ya mtu. Na ndio maana humu humu wengine baadhi mnakuwa na watu wako kwenye live wanazungumza, lakini still kuna watu mmejaliwa neema kuweza kumsoma mtu fulani na mtu fulani, mnaona utofauti katika jicho la tatu. Naomba wanadamu waliopo katika mitandao ya kijamii mjifunze sana kusoma vitu kwa kuona, si kwa kusikia. 'Cause sometimes kuna watu hapa mlisha comment ngumu sana, lakini siku hizi nawaona wenyewe mkija mnapongeza. Alhamdulillah, sijaumbwa kuhukumu, sijaumbwa kumdhania mtu. Nimeumbwa kujiombea heri, nimeumbwa kuwaza uchumi, nimeumbwa kuwaona na kuwasaidia wale wasiojiweza na wenye kuhitaji msaada kihaki lillahi. Nimeumbwa kuwachukulia binadamu kama walivyo, cause najua maisha, naijua dunia. Kuishi na wengi ni kujua mengi. Unaweza ukawa hauna marafiki, ila ukawa una watu unaofahamiana nao na ukawatumia hao watu kujifunza kutokana na makosa yako, na wewe ukatengeneza njia zako, kila kitu kikaenda sawa. Na kupitia haya machache mtagundua kila nilicho nacho I deserve it, na si akili mbovu na akili mbinuko kama za watu wengine kudhania kila mtu anahongwa. Wanaume hawatoi vitu direct, wanaume wanatoa vitu indirect. Nikufundishaga ili somo waga mnakasirika sana. Unaweza ukapewa 500,000 uende shopping. Kama una akili mwanamke na unajua maisha halisi ya mwanamke yana mwisho wake wa yeye unaweza kutumia 100,000 kwenye shopping, 200,000 ukaweka akiba, 200,000 ukaacha ya dharura. Okay? Hili ni somo lingine, but kwenye hii page nilishawaambia. Hapa panaitwa mtakuja. Utakuja kwa laheri au la shari. Kikubwa tu utafika. Na ukifika utakuwa umefika. Ya Mungu mengi, ya kuku mayai. Kubwa kuliko yote, nataka tu kusema kauli moja: msipende kuhukumu kabla hujahukumiwa. Msipende kujaji watu kabla nyinyi hamjajajiwa. Kila mtu ana yake, asohili ana lile. Aliyemsafi katika dunia hayupo, alomsafi ni maanani, aso mzawa aso mwana. Lakini sisi binadamu tumeumbwa na itilafu zetu, na kila mmoja na mapungufu yake. Wewe una mapungufu haya, mwingine ana mapungufu haya, na hiyo ndiyo maana halisi ya mwanadamu kuitwa mwanadamu, kwa sababu ya makosa yake. Makosa yetu ndiyo yanayotufanya tuwe wakamilifu, 'cause we learn through our mistake. Na kama hujajifunza kutokana na makosa yako, huwezi kuelewa chochote. Na kama hujajifunza kutokana na makosa ya watu wengine, pia huwezi kuelewa chochote. Kuna watu leo hii wanaishi maisha yaliyonyooka sana kutokana na makosa ya wazazi wao. Kuna watu leo hii wanaishi makosa ya maisha yaliyoyumba kutokana na kuto kujifunza kwenye makosa yao ya jamii iliyowazunguka, wazazi wao na walezi wao wa maisha yao. Alafu kuna wewe unaishi katika misingi iliyonyooka kwa sababu upo tayari kujifunza kila iitwapo leo. 'Cause mimi mwenyewe Rahma, unaweza kuona nafahamu vitu vingi, lakini bado kuna vitu vingine sivifahamu na ninaendelea kujifunza katika hii dunia kupitia wengine, kwa sababu still bado ninaishi. Na madhali uhai na bado unaishi, amini ya kwamba still upo darasani unajifunza. 'Cause dunia ina mengi ya kujifunza sana. Na mengi hayo ni katika vitendo, katika kusikia na katika kuona. Ila nakusisitiza na nakukumbusha sana, penda kujifunza katika kuona. Kwenye kusikia wengi hujaribu kujibrand bwana, lakini kiuhalisia awe. Ila ukimsikia mtu anakwambia mimi najibrand, mwambie brand ni pesa. Huwezi kujibrand wakati benki hauna chochote, my friend.
Unaweza kuishi free, kuishi natural na brand yako ikaonekana while unaishi. Love you all.